Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote.
Unayelisikia sikie, wanapoimba wateule wote.
Jina la Yesu libarikiwe.
Si jina la Yesu lina nguvu tele. Amini leo hili jina litatenda.
Jina la nguvu zote.
Amini atokao ili jina linaitwa usisahau
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
watoto, wewe unaweza. Aliyesema anaweza kwako wewe.
Jina la Yesu jina la nguvu zote.
Unayekuwa saratani, Yesu anaweza.
Jina la Yesu libarikiwe.
Inuka tu uamini, maana Yesu anaweza.
Jina la Yesu libarikiwe.
Anaponya yale aliyeamini.
Jina la Yesu, jina la nguvu zote.
Amini wewe,
Jina la Yesu libarikiwe.
jina la Yesu, jina la Yesu Baba. Jina la Yesu libarikiwe milele.
Jina la Yesu libarikiwe.
Oh, jina libarikiwe.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote.
Machozi yako wewe.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini.
Okay. Karibuni sana mahali popote unaponitazama, karibu sana katika ibada hii. Mungu wa amani akubariki na akutende mema mahali uliko. Nakukaribisha sana usiku wa leo. Mungu anakupenda sana. Yesu Kristo anakupenda sana. Iwapo unanitazama mahali popote uliko, you're most welcome. Wherever you are, just welcome here. May God bless you so much. May God bless you so much tonight. May God bless you so much. May God bless you so much. Wherever you are, you are blessed in Jesus' mighty name. Wherever you are watching, may God bless you so much. Welcome. Welcome here in the presence of the Lord. Thank you so much. Bwana Yesu, nakushukuru Bwana kwa watu hawa Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana usiku wa leo kwa maana ni mwema katika maisha yetu. Umetufikisha masaa haya, nasema ni asante. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Jehova. Hata Yesu, nakwenda kusema na watu wako, mfalme mwema.
Achilia neema na kibali juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mwema, ukatutawale, ukatutakase na damu yako, kwa maana Yesu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Naomi karibu, Lilian karibu, Lawi karibu sana. Nilisikia mko mahali pazuri. Lilian Nanjala, thank you so much, Reverend. Anastasia, thank you so much, Reverend. G047, thank you so much. Gobana, thank you so much. Sheila Moja, haitu. Jerita Clever, thank you so much, Jerita. Olida, thank you. Jerita anasema una hang, nadhani network iko sawa. Mildred, thank you so much, Mildred. Elkana, thank you so much. Joshua, thank you so much. Lilian, I too. Thank you, Jarinta, for your gift. Naoto, thank you so much. AKA Njoki, thank you so much. Shanice, thank you. Naomi, thank you. Haitu, Tan, Saki, Bridget, Mbone. Ali, thank you so much. Naomi, thank you. Thank you. Albina, Kianda, thank you so much. Jacinta Atieno, thank you so much. Teresia, thank you. Larry, thank you. Thank you for your like. May God bless you so much. Eli Sudi, thank you so much, Eli. Karibu sana. Yesu Kristo anawapenda leo hii na anaenda kukomboa maisha ya mtu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Natumai kila mmoja yuko mzima. Natumai nyinyi wote mko wazima ambao mnanitazama na hata wao ambao mmeconnect na mimi. Naamini ya kwamba mnaendelea vizuri. Naamini ya kwamba Mungu ametenda mema kwenu. Ni wakati mzuri sana ambapo Bwana ameifanya leo tukutane nanyi kwa hii masaa. Mchana sikuwezeshwa kuwa nanyi kwa sababu ya vitu moja, mbili, tatu. Leo nilibarikiwa na wageni, so sikuweza kuingia katika ibada ya mchana, lakini nashukuru Mungu kwa masaa hii, kwa maana yeye ni mwaminifu kila siku na kila saa humpendeza sana Mungu tunapoingia sana tukimtafuta kila wakati na kila mara. Tusichoke kwa kumtafuta Mungu, usichoke kwa kumwomba. Na thank you so much. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa 24 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika za Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali na mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwako na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mule pangoni ndani sana.
Na watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile uliyokuambia Bwana, angalia, nitampatia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoyaona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukuta upindo na vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekataa upindo wa vazi lake Sauli. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Chochote kilichofanyika kwako kimakusudi, Yesu anaenda kuiondoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna jambo lolote kilisalia ndani yako, Bwana isababishe tetemeko la ardhi kwako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaniambia kwamba ikawa Sauli aliporudi baada ya kufuatia Wafilisti, Wafilisti wanayekuwinda leo hii hautawaona tena, kwa maana Yesu anaenda kuwaondoa katika jina la Yesu. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo linakutesa maisha yako, Bwana akaiondoe leo in the mighty name of Jesus. Yesu atende jambo kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ni yeye tu ndiye anaye nguvu na uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichofanyika kwako kimakusudi ili usipate kuendelea wala kusonga mbele wala usipate kuolewa, Bwana atende jambo kwa ajili ya maisha yako, azungumuze nao katika jina la Yesu Kristo. Na maadui wanayokutesa Bwana akuondolee katika jina la Yesu, na akupiganie kwa kila mara na kila wakati, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na Sauli akakasirika wakati alipata lile vazi ambalo Daudi alipaswa kulivalia, amerejesha mahali pale. Maandiko yanasema ya kwamba na Sauli akakwazika ndani ya moyo, akapatwa na hasira. Adui yako anapoona wewe ukiinuka, apatikane na hasira, na hata Mungu atende zaidi katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na adui anayekutesa maisha yako ahangaike jinsi ulivyoteseka, na wewe pia na yeye pia ateseke in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika nyakati za vita. Hii si nyakati za mzaa wala usingizi. Maandiko inakataa sana mtu ambaye analala usingizi. Ni wakati wa vita, ni wakati wa wewe kuinuka na Mungu akupe silaha ya mbinguni na radi ya nguvu ya Yesu Kristo ishuke ndani yako, ikaondoe chochote kilicho ndani yako in the mighty name of Jesus. Chochote kilichofanyika kwako king'olewe na kikose uhai in the mighty name of Jesus. Waliokufunga maisha yako usije ukaendelea. Yesu atende jambo, asababishe kitu kizuri kwako, asababishe njia nzuri katika jina la Yesu, na wewe ufunguliwe in the mighty name of Jesus. Waliokuonekania ya kwamba hautafaulu wala hautafanikiwa, waliosema ya kwamba kazi yako utakuwa unafanya kazi ya nyumba, Yesu Kristo akugeuze, akuondoe kwa hiyo kazi, akupe kazi nzuri katika jina la Yesu Kristo, akuondoe katika kazi ambaye unafanya kazi ya kung'ang'ana kila mara. Bwana akuondolee matatizo yako yaishe leo in the mighty name of Jesus, na asababishe jambo kuu katika maisha yako, abadilishe maisha yako na akutendee mema na akubariki in the mighty name of Jesus.
Wengine wanauliza, Pastor, tutatokaje kwa hizi vifungo? Mwingine anasema, Pastor, nimeshika pesa nzuri sana lakini hainisaidii, sababu jinsi inavyopotea, inapotea kwa magonjwa, inapotea kwa vitu ambavyo vya kutatanisha, hazieleweki ni nini ambacho, kwa maana ni roho fulani iliyokuvaa, roho ya umaskini iliyokuvaa ndiyo inayekutesa wewe maisha yako. Leo hii Yesu Kristo akufungue na akupe roho mpya ya Yesu Kristo ndani yako, in the mighty name of Jesus. Chochote Yesu Kristo anaweza amurisha chochote ambacho kinakutesa, Bwana akuinue kwa viwango vya juu in the mighty name of Jesus. Natamani sana Yesu Kristo akuoteshe ndoto, sio mchawi kukuotesha ndoto, bali Yesu Kristo akuoteshe ndoto ya mafanikio, ndoto ya hatua nyingine, ndoto ya kuinuliwa, ndoto ya viwango vya juu, na akupe maono ya kazi yako, akupe maono ya huduma yako in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo unanitazama na unafanya kazi au songi wala unang'ang'ana katika maisha. Wengine wetu tunakimbia katika ndoa, lakini ndoa isongi. Ndoa ina majuto, ina vilio, kuna kusaga meno ndani ya ndoa. Wengine wanataka kukimbia nje ya ndoa. Yesu Kristo ashughulike na maisha yako na akupe kitu kizuri, akupe roho nzuri ya maisha yako na ufanikiwe katika jina la Yesu. Ikiwa ni ndoa, ufanikiwe kindoa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ikiwa ni biashara, ufanikiwe kibiashara katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ni kazi ya mikono yako, Mungu akupe kazi nzuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Mungu anawapenda sana watu wa Mungu, na leo hii Yesu anaenda kufanya ukombozi kwa maisha yako katika jina la Yesu. Leo hii Yesu anaenda kufanya ukombozi ndani yako in the mighty name of Jesus.
Amen.
Leo hii ukombolewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sababu ni masaa mazuri sana ya kumtafuta Yesu na kumwomba Yesu ili ashughulike na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni sana wote. Helen, karibu sana Helen. Rosa, thank you so much. Anaitwa Mariata, thank you so much. Caroline Msenya, thank you so much Caroline. Naomi, thank you for your likes. Pastor Benny, thank you so much Pastor Benny. Glenn Nestor, thank you. Nickname, thank you so much. Nyaboke Irene, thank you so much. 254, thank you. Betty, thank you. Eli, thank you so much. I want to pray. I want to pray. Mahali popote uliko unanitazama, unasema leo hii unatamani Yesu Kristo akukomboe maisha yako. Nataka kuomba pamoja na wewe usiku huu wa leo. Bwana atende jambo kwa ajili ya maisha yako. Atende jambo kwa ajili ya maisha yako. Iwapo unaamini ujumbe huu, Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anainua, Yesu Kristo anakomboa, inua tu mikono yako juu tunapoenda kuomba kwa masaa haya.
Inua tu mikono yako juu mahali popote uliko. Bwana atende jambo kwa ajili ya maisha yako. Rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi,
Bwana Yesu.
Zakayo leo umepata nyumbani mwako, ukakaa naye, ukasema naye, ukala naye, ikawa furaha kwa Zakayo.
makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima. Kila roho ndani yangu
Ukakaa naye, ukasema naye,
isiyo ya Mungu, roho ya mateso,
ukala naye, ikawa furaha kwa Zakayo.
roho ya mahangaiko inayonitesa, ing'olewe, ing'olewe, hizo roho ing'olewe, hizo madhabahu ing'olewe, kila vifungo ndani yangu vinavyonitesa, vinavyonihangaisha, hizo madhabahu zing'olewe, hizo roho zing'olewe.
Sema na roho yako Jehova.
In the mighty name of Jesus. Stretch your hands toward this screen in the mighty name of Jesus. I want to pray. I want to pray.
Zakayo leo umepata nyumbani mwako, ukakaa naye, ukasema naye, ukala naye, ikawa furaha kwa Zakayo.
I feel the power of the Holy Spirit. I want to pray. I want to pray. Stretch your hands toward this screen in the mighty name of Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus.
Ukakaa naye, ukasema.
Out in the name of Jesus. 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 Loose! Kila magonjwa kwako, kifafa, ndoto mbaya ndani yako, roho ya nyoka inayokutesa usiku, katika jina la Yesu. Hizo madhabahu, uchawi, urogi ikamatwe kwa masaa in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose kila madhabahu zote, ulemavu ndani ya miguu, kwa mishipa, kwa mifupa, kwa migongo, kila uchungu wote kwa mikono, uchawi ndani ya mikono, mikono kupasuka pasuka, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha hiyo magonjwa ikuachilie in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out. Kila magonjwa yote ndani yako ing'olewe na ikose uhai. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu ndani yako isiyo ya Mungu ing'olewe kwa masaa. In the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Roho yote ya ushirikina, uchawi, urogi, mizimu, bahari ya Hindi, mapepo ya bahari ya Hindi, jini subiani, jini mahaba, jini mbwa inainuka ndani yako, jini paka, jini njiwa, ninakamata hizo maroho zote za kuzimu, nikikamata maroho zote zinazoinuka kinyume na wewe, roho ya magonjwa inayokutesa, roho ya umasikini inayokutesa, roho ya ulemavu inayokutesa maisha yako, ikuachilie kwa masaa in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya kansa in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya diabetes ikuachilie in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Hizo roho ya diabetes kwa wazazi inayeshika wazee na wamama na watoto wadogo ikuachilie. Roho ya kifafa ing'olewe ndani yako na ikose uhai in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Watoto kuchanganyikiwa shuleni, wanapagawa na mapepo shuleni, wanaanguka kifafa. Watoto shuleni wanaanguka kifafa, magonjwa na mauti inayowatesa in the mighty name of Jesus iwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose kila miroho zote za kuzimu na kila ufalme wote ing'olewe na iteseke, mchawi ateseke miaka yake yote in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu yote ichomeke ndani yako, madhabahu ya giza, kila madhabahu zote za mizimu, roho mbaya, ndoto mbaya ndani ya maisha yako, waume wa kimapepo, wake wa kimapepo, ninang'oa ng'oa katika jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Pona katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Oh,
Receive healing.
And I set you free in Jesus' mighty name. Amen. Ikiwa unaamini Yesu amekufungua leo, in Jesus' name. Thank you so much. Mahali popote unaponitazama, Mungu akubariki na akutende mema. Naomi anasema, Pastor, ningependa unisaidie. Huyu msichana anajiita Nancy, umtenganishe na Peter. Amen. Amen, Naomi. Naomi, Mungu akupe tamanio la moyo wako. Bwana Yesu, dada huyu Naomi, Yesu Kristo uliye juu, natenganisha dada Nancy na Peter in the name of Jesus. Wingu lako lishuke katikati yao ukiwatenganisha in the mighty name of Jesus. Baba, naachilia radi katikati yao iwatenganishe Peter na Nancy katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofanyika, Yesu Kristo, na iharibu hizo misingi yote, ikiharibiwa katika jina la Yesu. Kila roho yote ya kuzimu na madhabahu zote za kimapepo ing'olewe na ikose uhai katika jina la Yesu. Watu wanaohangaisha waume za watu katika jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Loose, naachilia radi in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Naachilia radi ya damu ya Yesu Kristo kwa hiyo ndoa, kwa hiyo mahusiano in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose, I set you free. Hiyo vitu vivunjike, mahusiano hiyo ivunjike, na wewe ufanikiwe in Jesus' name. And I set you free in Jesus' name. Amen. Haina neno Naomi, itakuwa sawa. Cherop, thank you so much. Jasona Ochola, thank you so much. May God bless you so much. Thank you. I want to pray. It's time for prayers. I want to pray. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu uishiye milele, ninakushukuru Yesu, uhimidiwe Bwana, upewe sifa. Ikiwa ni masaa yako Yesu, tunakulilia Bwana, turehemu na utuhurumie Jehova. Chochote Yesu kilichofanyika kwetu Bwana hakitafanyika tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukatutawale, ukatuongoze, ukatufunike na damu yako Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwanzilishi mwema, Hakuna kama wewe. Wewe ni Simba wa Yuda. Wabariki wanao wanapoenda kulala usiku huu, wanapoamka kesho kwa ajili ya kazi. Yesu wabariki, waonekanie, walinde usiku huu, wafunike kwa ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu watetee, waonekanie kila mmoja kwenye ndoa, kwa kazi yao, kwa biashara, kwa chochote ambacho wanakifanya. Yesu wabarikiwe, wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na atakuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki sana wote ambao mmenitazama. Mungu wa amani awabariki kwa wakati huu. Mungu wa amani awabariki sana. Nawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo, na Mungu wa amani awatende mema na awatendee maajabu katika jina la Yesu. Tukutane siku ya kesho kwa wakati unaofaa, in the name of Jesus. Na pia ningependa kuambia kwamba iwapo natamani kujiunga na mimi kwa group ya Partners Group, ambapo tunafanya contribution fulani ya kununua vitu vya kanisa. So iwapo natamani kunichangia ama kusupport injili ya Kristo, unaweza chukua namba yangu ama unaweza nitumia namba kwa message, nitaipata, na Mungu wa amani akutende mema. Bwana Yesu asifiwe. So iwapo unanitazama na unaona kilicho ambacho nasema ni kweli, unaweza, kanisa la Mungu huwa halijengwi na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo unanitazama, Yesu Kristo ashughulike na maisha yako na kutende mema katika jina la Yesu Kristo. Na iwapo unataka kusapoti hiyo injili, unaweza tuma nambari yako ya simu na itakuwa ni ya baraka sana. Mungu akubariki na akutende mema. Amen. Naitwa Kim Sheila, thank you so much Kim Sheila. Hi to Maggie Nyanga, thank you. Tabita, thank you so much Tabita. Abo, thank you. Irene, thank you so much Irene. Simon Mkoma, in Jesus name. Tukutane kesho, itakuwa ni ya baraka sana. Wakati huu unaweza ingia katika maombi, ongea na Mungu tu wako siku ya leo, na utaona mkono wa Mungu. Jordan Aspice, Simon Mkoma, in Jesus name. May God bless you so much. Shalom, shalom, shalom. In Jesus' name, see you next time. In Jesus' name, amen.